Jinsi ya kupima matirio au vifaa vya zege kwa ujumla. Upimaji wa vifaa vya kuchanganyia zege hufanyika kwa njia mbili tofauti tofauti, na vifaa ninavyovizungumzia hapa ni kokoto, mchanga na sementi. Tunapima kwa kutumia vifaa vya aina mbili tofauti. Kifaa cha aina ya kwanza au aina ya kwanza ya kipimo, tunapima uzito wa vifaa kwa kutumia mizani. Aina ya pili ya kipimo, tunapima kwa kutumia ujazo wa vifaa. Kwa kuwa njia ya kutumia uzito wa vifaa vya zege haitumiki sana kwa hapa Tanzania, kupima uzito kutumia mizani haitumiki sana kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo sitaelezea kabisa, nitaelezea njia ya kupima ujazo. Mfano, ukipewa kipimo au uwiano wa 1 kwa 3 kwa 6, inatakiwa uweke kipimo kimoja cha sementi kwa vipimo vitatu vya mchanga na vipimo 6 vya kokoto. Vitu tunavyovitumia kupimia ni mifuko tupu ya sementi, boksi, ndoo ndogo, karai na toroli. Pia kuna njia nyingine tofauti tofauti mbadala ambazo mafundi huzigundua wakiwa site, lakini kitaalamu hazitambuliki. Hapa mimi nitaelezea kuhusu kupima kwa kutumia mifuko na ndoo ndogo, kwa kuwa ndio vifaa vinavyopatikana kwa urahisi maeneo yote. Hata wewe nyumbani kwako hapo najua ndoo unazo, kwa hiyo ni rahisi sana kuelekeza kutumia ndoo. Maeneo yote vinapatikana hivi vifaa. Ikiwa utatumia mifuko ya sementi kwa uwiano wa 1 kwa 3 kwa 6, ni njia rahisi sana kuliko vifaa vyote kupima. Kwa kipimo cha sementi mfuko mmoja, utachukua mfuko mmoja wa sementi. Kipimo cha tatu ni mifuko mitatu ya sementi iliyojazwa mchanga, na kipimo cha sita ni mifuko 6 ya sementi iliyojazwa kokoto. Mnielewe vizuri hapa ninachokizungumza, mwe makini. Hapo utakuwa umekamilisha kipimo cha 1 kwa 3 kwa 6. Na mchanganyiko huo ukikamilika, hatua inayofuata ni kumwagilia au kumwagia maji ili kukamilisha mchanganyo wa zege. Mfuko mmoja wa sementi una ujazo wa ndoo ndogo 3. Kwa hiyo kwa mujibu wa huo mchanganyo utakuwa umechanganya ndoo ndogo za sementi 3, ndoo ndogo 9 za mchanga na ndoo ndogo 18 za kokoto. Hiyo ni sawa na gredi ya 15 ya ratio ya zege. Nadhani mnaikumbuka vizuri, nimefafanua sana kwenye kipengele cha kuelezea gredi ya zege. Jambo la kuzingatia, hakikisha huchanganyi vifaa vya kupimia matirio ya zege. Kama utapima kwa kutumia ndoo ndogo, hakikisha matirio ya aina zote unapima kwa kutumia ndoo ndogo. Na kama utatumia mifuko au toroli au kalai, hakikisha huchanganyi changanyi, kwa kuwa ukichanganya ni lazima utafanya kazi mbovu na iliyo chini ya kiwango, kwa kuwa vipimo vyako vitakuwa havieleweki. Wakati wa kupima kwa kutumia hivi vifaa, hakikisha unafuta juu, hakikisha hujazi hadi kichwa, na maanisha ujazo uwe flati. Yaani kama umejaza kwenye ndoo yako pale unapiga pale juu fya, kanakuwa flat, hata kwenye mifuko vile vile, na kifaa chochote kachukua umetumia. Ikiwa utatumia mashine kuchanganya zege, na ikiwa mashine ni ndogo, yani ile mashine kile kinu chake ni kidogo, unaweza kuchanganya nusu ya vipimo vyote nilivyokuelezea. Kwa hivyo vipimo vyote nilivyokutajia unaweka nusu nusu. Kwa maelezo hayo naamini nimeeleweka vizuri. Hautachanganyikiwa sehemu ya kuchanganya zege. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi endelea kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Pia unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa kutumia namba hizo hizo hapo unazoziona Kwenye skrini yako. Shukrani sana na asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena.